Platform show. Platform show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show in show kubwa ambao unafuatia right now. Hii ni platform show ushobora kuturonka kuri page yacu ya Facebook yabatijwe izina rya Platform Show, cyangwa kuri channel yacu ya YouTube yabatijwe izina rya Platform Show nyene. Instagram, Twitter ugira Platform Show ukongera ko 257. Izina ryanje ni Egi Exo, the real special boy from FAP. Behind the camera ni Logic Jamar. Ku ruhande rwa kabiri ndi kumwe na Madiba Tha Classic. Lingine jina ni kuita nani?
Full option.
Full option. Why full option?
Ya, sababu ukiweza kunitazama kwanza muonekano wangu na kazi nayoifanya inaweza namiliki hilo jina, sababu sio mimi ndo nilijipa, wafans wangu ndo walinipa ya.
Mafanzi wanawake wanaume?
Wote, sababu na mafans wote kwa jumla, na maanisha wote kwa jumla yani.
Una mafanzi wengi, mafanzi wako wengi ni wanawake ama ni wanaume?
Unajua mafans
Ikitokeana na posti ambayo unafanya Instagram, Facebook, wala una comment.
wote, kuna wanawake kuna wanaume, yani wengi tu, wote wana comment ya.
Wa wapi wanachukulia pasenti nyingi?
Naweza nikasema si unajua tena tu ni mafans, lakini wanawake kila siku wanachukuaga nafasi kubwa ya.
Madiba Tha Classic, kwanza nikupatie big up kwa video ambayo niliachia hivi karibuni, Virus. Wapenzi wote wote popote mlipo, nakumbusha tu kwamba Madiba Tha Classic tayari ashaachia video yake. Kama hujapata nafasi ya kuiangalia, fuatia channel yake ya YouTube ambayo unaweza kupata pale, ukaweka like, uka subscribe, pia ukaachia comment pale ili uweze kumshauri mambo mengine na kumpatia big up.
Ya, na wasisahau kufuatilia mitandao yangu ya kijamii ni Madiba Tha Classic I say kwenye Instagram, Facebook page ni Madiba Tha Classic, YouTube yangu ni Madiba Tha Classic. Waweze kwenda pale waone bonge la video, wazidi kusubscribe na waone mambo nayoleta kwenye future vile vile ya.
Madiba Tha Classic, tuambie kipi ambacho kilikusumbua kwa shooting ya ile video?
Da, mambo mengi yalisumbua, location, ma queen video, wa designer, ni vitu tu vingi ya.
Nitaweza kuwa ulitumia vitu ambavyo havikuwa kama kwenye video zako nyingi nyingi. Tuambie creativity ambazo ulizitumia pale zilitoka kwako ama director?
Director ana role kubwa kwa ile video ya, lakini vile vile kuna percent za idea zangu pale. Yes, cause siwezi nikajiwezesha mimi mwenyewe. Bavuga uti umutwe umwe ntiwigira inama, so ntegerezwa gukoranya na director wiwanje ya.
Madiba Tha Classic hatujaona unatumia director mwingine kama sio Amini, why?
Ya, ni director ananiridhisha, ni umuntu akora ikintu je nkashima n'abafanzi banje bagashima, so sikuvuga ngo sinokorana n'abandi ba director, ariko arazi quality je mba nkeneye ya, kandi aranyumviriza akubaha akazi je mba nkeneye ya, akagakora.
Kubera iki gushika uno munsi utaratora undi mu director mukorana?
Ha?
Kubera iki gushika uno munsi utaratora undi mu director mukorana?
Barahari gusa sindaronka yani ile occasion, yani occasion mkifaransa, sijapata ile occasion ya kutumika nao kwa muda wao, sababu mimi natumikaga kitu na target. Kama nikiona hiki kitu kinaweza kaniletea manufaa fulani, naenda kwa huyu. Kama hiki kinaniletea hivi, hata producer na hisi mnaona sana natumika na Magic, kuna wengine natumika na Endomike. Endomike ni producer mzuri, Colin ni mtu anafanya vizuri sana kwa industry, najua wengi wanamfahamu. Nishatumika na Penyel, wako wengi ya.
Na vile vile unasema Call the Magic, nyimbo zako nyingi, song zako nyingi ni Call the Magic, tunasikia touch yake. Kipi ambacho kinakufurahisha kwa Call mpaka leo hujatamani kumwachia hivyo hivyo?
Magic unajua kwa hapa kwa production hapa nyumbani ni kwamba ameshapiga hatua kubwa, na hiyo inajua wasanii wale wanaoelewa mziki wanaelewa kitu gani wanahitaji kwa music, yani quality ya music. So Magic Mix ni producer, naweza nikasema ni mkubwa, anajua kazi, pia anajua quality yenye msanii anakuwa anataka ya, ndio kwa maana ya inaendana na muda ya.
Na inaendana na muda.
Na sio tu kwa huyo muda itifike ina expire, labda msanii ndo ata expire, lakini quality anayoitoa production itabaki ya.
Production tabaki pale. Yeah. Nyuma ya hii video ya Virus kwa Madiba Tha Classic tusubirie nini?
Na hisi umeshaona Kuna cover fulani inaandikwa iko perfect.
Perfect.
Ule ni wimbo wangu mpya unakuja soon, yani soon. Watu wasubiri, ndio maana nimewambia waweze kusubscribe kwa channel yangu ya Madiba Tha Classic. Ni YouTube na kuna video mpya iko pale tayari nimeshawaambia. Wasubiri, yani ni siku tu ndogo chache tu kitu kinaachiwa ya.
Chache ambazo ni
Na nahisi itakuwa ni nyimbo kubwa itanipa step ya.
Madiba Tha Classic wao miongoni wa wale wasanii ambao hatuwaoni kwa pirika pirika za hapa na pale nini mjini hapa. Kwa nini hivyo?
Siangaiki kwa kutafuta shobo, yani showbiz. So kiufupi mtu unapasha kuhangaika kwa lamana. Utakuta msanii anatoka anaenda fasi fulani, utakuta msanii anatoka, yani muulize anaenda wapi, utasikia anaenda kwenye bar. Muulize utasikia unaenda wapi? Ngiye kugura agastic. So sio la maana lile, la maana ni kufocus kwa music. Music ni kitu gani unataka, mafans wako wanakuomba kitu gani, bashaka iki, bashaka produit meze gute, bashaka kushikahe, ushaka ko wowe nyene nk'umu artist ushikahe. So ndo kitu chenye mimi kama Madiba kinanifanya sionekani na niko busy na kazi zangu, kazi za music, kazi zingine zenye sio za music, sababu kinyume na kazi za music mimi ni entrepreneur na najitafuta mimi mwenyewe. Yeah.
Uvuze uko chandagwa aka example gatoyi Alvin Smith misi shashira kuri stateni mu kabari uwo mu nakaye mpanuro mu.
Ile ni lifestyle yake, ye kachagua kuwa vile, so kile ile ni look yake yeye anakuwa anataka, so sijui kwa nini anafanya vile, huenda yeye ana lengo lake ya.
Okay, Madiba Tha Classic wewe ni mmoja wa vijana ambao wanafanya vizuri kwenye game, wanajituma sana kwa kufanya video na wa kizazi kipya pia. Na unasema kuna muonekano mzuri, sijui handsome boy nini kwa wasanii wote ambao tunawaona kwa sasa. Je, tuambie nini ambacho unakiangalia sana ama kinatokana na kusema hivyo unasema unatumia huu msemo?
Huo msemo sio mimi ndo nautumia, bali ni look yangu inautumia. Yeah.
Yaani wakiona tu wanajiambia wenyewe.
Ukiona sasa, ukiniona hapa unaona kitu gani? Camera. Tazama look. Yeah. So kikubwa msanii ni the way you treat yourself, yani unavojishika ndo look yako. So ukisikia mimi naongelea look, sio useme eti oh, hiki nimeuza hiki, hiki nimeuza hiki, no. Kila kitu mtu kwanza look yake na valeur yake ndo inampatiaga. Hata unaweza kuwa umeuza kitu cha franga 1000 lakini kinaonekana chenye franga 10,000. Unaweza kuwa umeuza kitu cha bei ndogo lakini thamani yako ikabaki pale pale. So sio uze kitu cha 1000 useme ulikiuza 40,000 na look yako haifanani 40,000 au haifanani 200,000 300,000, no.
B Face ni msanii ambao wanasema kuwa anaandikiwa sana hapo zamani, lakini kwa sasa eti hivi sasa anakuwa anajiandikia, eti ndo maana nyimbo zake zimekwama. Message gani unaweza kumpatia ama kuwapatia wao ambao wanadai hivyo?
Kwa nini B Face? B Face ndo anajiandikia tu. Sijui kwanza kama B Face anajiandikia, sababu unajua unapohakikisha kama mtu anajiandikia ni mpaka uwe uko pale. Lakini kama kuna mwenye ashawahi kumuona yuko hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida. Kama mtu anaandikiwa, hiyo ni lake, ni yeye ndo amechagua. Lakini unajua kuna mastaa hapa kwetu makubwa, wakubwa wengi wanaandikiwa, tena wanaume wanaandikiwa, wanawake wanaandikiwa, kuna wengine hata tunawaandikia. So kikubwa sio tingo mtu ni mshauri eti hivi au vile, hapana. Yeye mwenyewe anajua kitu gani anafanya kwa music. Sababu music, unapofanya music, music ni kujielewa. Mimi sina management, lakini najitahidi kutafuta njia. Sina mtu anayenishika kwenye mgongo, lakini najitahidi mimi na mafans wangu, sababu nilianza sina hata fans moja, lakini leo namshukuru Mungu na mafanzi mamilion. So namshukuru Mungu kwa hicho kitu nimeweza kupewa. So na vile vile mafans wangu popote walipo, mkae mnajua mimi nawapenda sana, na mimi ni mtu simple sana, mtu simple yani wasio wanaweka complex kama Madiba yuko hivi yuko vile, mimi ni mtu simple. Na hisi ninavyoongea hapa kwenye interview ndivyo mimi hata moyoni mwangu niko free. Yani mtu anaponisogelea easy, yeah.
Madiba Tha Classic, wewe huwaga unaandikiwa ngoma zako zote?
Mimi naandika mimi mwenyewe.
Unaandika wewe mwenyewe?
Yeah.
Tuambie leo tukikupatia ma producer wawili uchague mmoja. Kweli the Magic ya Imo, tunakupatia Amiri Pro, tunakupatia na Peniel Pro.
Chagua mmoja ambaye unaweza kufanya kazi moyo safi kabisa.
Mimi waga nafanya kazi na target. Napofanya kazi waga naifanya na target.
Atuambie hapo mmoja katika wao unasema ya bana, huyu akija tunafanya kazi bila tatizo, kati ya wawili.
Unajua mimi siko ule mtu eti nafanya eti hivi, nafanya hivi. Amiri nishatumika naye, nishatumika na penye wote naweza nikatumika nao ya.
Leo Madiba Tha Classic tukikupatia wanawake wawili wanakwambia uchague mmoja ambaye unaweza kufunga ndoa. So wanakupatia Iry Tina da Queen, wanakupatia na Belle Nice. Unaweza kuchagua nani?
Do. Kwa nini umeleta hao kwanza?
Ndio mimi nachagua.
Au kivyangu mimi?
Wewe ndo yani wanakupatia wawili.
Okay. Au kivyangu mimi hapo sioni mtu.
Kwa nini?
Sababu hakuna mwanamke anayenifaa mimi hapo. Yeah. Tena siwachukulii vibaya sababu wote ni my sisters, wanafanya fresh kwenye music, wanafanya vizuri, lakini kwangu mimi pale hakuna type yangu nayoweza kuoa. Yeah.
Na mimi platform show mko mnafuatilia right now kupitia page yetu ya Facebook na channel yetu ya YouTube. Madiba Tha Classic tayari ashaachia video na very soon unasikia kuwa ataenda kuachia ngoma nyingine kali. Pitia channel yake ya YouTube ukaweza kucheki video, watch comment pale, subscribe usisahau kwenye channel yake ya YouTube. Platform show tunakumbusha tu kwamba tuna honey cream, mafuta ambayo unaweza kujipaka ukafanana vizuri, kuwa na look nzuri. Namba zinapita hapo chini, wacheck wakwambie wapo wapi na uweze kununua mafuta ambayo yanaweza kufanya ukawa bora kabisa hapa jijini Bujumbura. Muda mdogo tu Egi Exod I'm back.
Hana Cream ni ulimwengu wa warembo.
Yes, Egi Exod I'm back. Niko pamoja na Madiba Tha Classic. Madiba Tha Classic, nataka nikuulize maswali ambayo utajaribu kujibu kwa haraka. Madiba Tha Classic, mpaka leo tujaona mwanamke wako ambaye mnatoka naye. Kwa nini?
Sababu hakuna.
Hauna mwanamke? Mpaka leo uko single.
Yeah.
Madiba Tha Classic, unaweza kutuambia AKA kwa maneno yote?
AKA kwa sasa siwezi nikajibu hilo swali nikaja kufunza wengine. Yeah.
No, jibu. Kuna mwingine ashajibu kupitia platform.
Nimekataa. Yeah.
Tuambie maneno yote OBR.
Ober, mimi si niko mfanya biashara kwa sasa. Nitajibu hizo zote nisije nikafunza wengine. Yeah.
Madiba Tha Classic, unaweza kutuambia kitu gani ambacho unakikataa ukiwa kwenye shooting ya video? Kitu ambacho haupendi kikufikia kabisa.
Sipendi kupoteza muda. Yeah.
Watu wa style gani ambazo hawawezi tembea kwenye gari, hawawezi tembea nao kwenye gari yako?
Mfuta bangi na mkunywa pombe sitembei naye.
Kwani wewe sio mlevi au mvuta bangi?
Na mvuta busta sitembei naye. So mi sitembei nao, mi sitembei nao na marafiki, lakini siwezi nikatembea nao sababu mtu naye chill naye ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu. So mimi waga niko personal. Mi ni mtu niko kivyangu, lakini niko social kwenye watu wangu wote. Mtu atakayenisogelea niko easy, niko mtu rahisi kusogelea, niko mtu japo ni ngumu kuniona, lakini niko rahisi kuongea na mwenzangu na niko mtu simple sana. So kuhusu hicho cha pombe cha nini wasikichukulii sana, lakini mimi ni mtu naongea na watu wote, so kutulia tu na mtu ambaye anatumia hivyo vilevi, mimi sikai na watu wenyewe wanatumia vilevi, sababu wanakuambia ukitembea na mwizi utakuwa mwizi.
Okay, Madiba Tha Classic, platform show tukushukuru sana.
Asante, na mimi pia nawashukuru sana, maana ni kitu kikubwa mliweza kujinifikiri na kuweza kuja kunikuta hapa na mkanipa muda wenu, nawashukuru sana, na vile vile watu wazidi kufuatilia Platform Show iko hapa kwa ajili yetu sisi wote, sio wasanii tu, ni industry Burundi, wazidi kutuendeleza sisi mbele, na nyinyi muweze kusubscribe kwa channel yao.
Kabisa.
Keep on supporting our music industry, yeah, and our platforms, yeah.
Yes, hii ni platform show, niko pamoja na Madiba Tha Classic, mtu wangu ambaye namkubali sana. Mmoja wa wasanii ambaye alianzisha Facebook page hapa.
Yeah.
Yes, Egi Exod, tukutane kwenye vipindi vifuatavyo vya platform show. I mean, mlenjoy na big up sana.
Platform show. Platform show.